Mikopo oye! Ndugu washiriki, kwa robo ya kwanza ya mwaka wa fedha 2024/2025 mkoa wetu wa Katavi unatarajia kutoa fedha kiasi cha shilingi bilioni 2,318,346,000 kwa ajili ya mikopo ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Ni imani yangu kuwa fedha hizi zitatumika kama ilivyokusudiwa. Tutashuhudia mabadiliko makubwa ndani ya jamii yetu. Ndugu washiriki wanufaika mnaopata mikopo hii, zingatieni mikataba ya mikopo yenu, urejeshaji kwa wakati, ili na wengine waweze kukopa, kwani uhitaji ni mkubwa ikilinganishwa na uwezo wa halmashauri zetu. Maafisa maendeleo ya jamii wa ngazi zote pamoja na zile kamati zote za mikopo, endeleeni kuwasimamia wanufaika hawa ili waweze kutimiza malengo yao. Muda wa marejesho utakapowadia kwa ajili ya vikundi kuanza kurejesha, maafisa maendeleo ya jamii waelekeze, fuatilieni marejesho hayo kwa ukaribu, ikiwa ni pamoja na kubaini changamoto zinazowakabili wanakikundi na kuzipatia ufumbuzi.
Na mimi niendelee kusisitiza kama wengi walivyosisitiza. Na kwa wakati huu tunapoenda sasa, sisi waheshimiwa madiwani na madiwani wote walioko humu, sisi tumebaki kuwa waangalizi tu, yaani ni wasimamizi wa karibu. Sasa ni mbaya sana diwani akiwa msimamizi. Kwa hiyo niwaombe sana wataalamu na ambao mnahusika kwenye kusimamia hii mikopo, na niwaombe sana mnaokopa, ili kuwapa usalama wataalamu wetu ni kurejesha hiyo mikopo kwa wakati. Hivi mlishasikia kuna habari ya kuazimiana kwamba mtumishi fulani ameazimiwa? Sasa msiporejesha vizuri, na kwa kuwa madiwani ni wasimamizi, basi watarudi kwenye ule utaratibu wa kuazimia, na madiwani wakiazimia itakuwa ni mbaya sana. Kwa hiyo naomba sana muwasaidie wanaotoa hii mikopo kurejesha kwa wakati, ili tusikie huko kwenye kuazimiana. Hapo vipi?
Panga kutoa mikopo na tumekuwa tukichangia baada ya kuwa mikopo hiyo imezuiwa na serikali, na mpaka sasa hivi tuna jumla ya zaidi ya bilioni 1 ambayo tumejipanga kuitoa kwa ajili ya mikopo. Na kwa sasa hivi katika kipindi hiki waliokidhi vigezo ni watu ambao wanastahili jumla ya kupata shilingi milioni 649 ambazo zimegawanyika kwa mtiririko wa milioni 300, 200 na milioni 29 kwa walemavu. Kwa utaratibu wetu tumepangia siku ya Alhamisi tutakuwa tuna mafunzo kwa wale wote ambao wamequalify kupata mikopo, na siku hiyo hiyo ndio ambayo tutakabidhi hundi kwa wahusika kwa ajili ya kuwarudishia mikopo yao kama ambavyo wameomba. Asanteni sana nawashukuru.
Mheshimiwa mgeni rasmi, vilevile halmashauri ya Tanganyika wao wakatoa milioni 673,766 kwa vikundi 120. Kwa mchanganuo wa wanawake inakuwa ni milioni 291,850,000, vijana milioni 350, watu wenye ulemavu milioni 31,916,000. Idadi ya vikundi wanawake itakuwa ni vikundi 58, vijana 52, watu wenye ulemavu ni vikundi 10. Makofi kwa ajili ya Halmashauri ya Tanganyika.
Mgeni rasmi, kwa niaba ya waheshimiwa madiwani wote wa halmashauri ya wilaya Tanganyika ambao katika hafla hii nimekuja kuwakilisha, ni kuahidi tu kwamba sisi tunaenda kutekeleza maelekezo kama kanuni pia na maelekezo ambayo umeyatoa hapa na kama mkurugenzi alivyomaliza kuzungumza. Kwa mimi niendelee kuwaomba hasa makundi ya vijana na wanawake. Najua kipindi hiki tunakwenda kwenye Krismasi na mwaka mpya. Niwaombe fedha hizi tutakapokuwa tumezitoa mwende mkazifanyie kazi kulingana na malengo mliokuwa tumewekeana. Najua kipindi hiki tuna vikoba vingi sana. Msipeleke fedha hizi kwenye vikoba huku na kwenye vikundi vyenu, hamtarejesha mikopo hii. Lakini pia niwaombe vijana, Sanga nimekuona hapa, hizi mikopo msiende kununua smartphone, maana tuna uzoefu tunapotoa fedha hizi asubuhi, kama alivyosema mwakilishi wa mkuu wa mkoa, badala ya kupeleka kwenye malengo unakuta Vijana ameshaenda kununua simu ya 500,000. Sasa unanunua simu ya 500,000 utarejesha mkopo? Lakini tumekuwa tukitoa mikopo ya pikipiki kwa maana bodaboda, wala hawarejeshi, zaidi tu wanajilashi. Kwa hiyo wito wangu naombi kwenu wana vikundi vyote wa mkoa wa Katavi, kipindi hiki kina changamoto, sikukuu za Krismasi zinahitaji fedha, lakini tuna vikoba huko ambao tunaenda kuvivunja kipindi hiki. Msizipeleke huko, nendeni mkafanye shughuli tuliyokubaliana ili muweze kurejesha na wengine tuweze kuwapatia.
Napenda kutoa shukrani za dhati kutoka kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan, maana ameweza kutuheshimisha. Mara zote bodaboda tulikuwa tukichukuliwa kama wauni, lakini mama yetu ameweza kutupa jina la maafisa usafirishaji. Mama oye! Katavi safi! Tunashukuru sana sana sana. Tumeaminiwa, naomba tuaminike, maana muda mwingi vijana tumekuwa tukilalamika sana, tukiaminiwa hatutunzi uaminifu. Lakini nashukuru mama yetu, japo sisi tumedharaulika, lakini ameweza kutushika mkono. Niwaombe sana wanavikundi wote wote tuweze kuaminiwa kama mama yetu alivyotuamini.